Ya, ni mwendelezo wa matangazo moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni shamra shamra za paredi la Simba kusherehekea ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi, mashabiki wamejitokeza kwa wingi na bado endelea kujitokeza, na zaidi ya hapo ni watu wakiendelea kuenjoy. Namuona Ahmed Ally kispika mwenyewe akiwa anashuka na mwali huyu hapo na watu wakiwa wanaendelea kuenjoy, wanaenjoy zaidi kwa kile ambacho ni kombe hilo ambalo limeshikiliwa kwa uzuri kabisa na Ahmed Ally kuhakikisha kwamba mambo yaendelea kuwa mazuri zaidi. So mashabiki wote wanafuata kombe lile la CRDB Federation wakiendelea ni kama wanatamani walichukua hivyo wakae nalo, kila mtu alishike, kila mtu alikumbatie, kila mtu aweze kuliringisha kwa namna ambavyo furaha imekuwa kubwa zaidi kwa upande wao. Hawa ni wana Simba wakiwa wana enjoy na wana furaha pia. Ahmed Ally ananyanyua kombe juu kuonyesha kwamba kombe hili ni la kwetu, tunalo na tunatamba nalo. Ahmed Ally namna hiyo bwana, mashabiki wa Simba wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kufurahi kwa kile ambacho kinafanyika na msemaji wao wa klabu ya Simba Sports Club. Wana Simba wanafurahi, wana Simba wanaenjoy kwa kile ambacho kinafanyika. Yeah. Mambo yako mazuri kweli kweli. Mambo yako mazuri kweli kweli, lakini bado tuendelea kukupa updates kwa kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Nipe kijiti mwenzangu Cosma aendelee kukupa zaidi kile ambacho kinaendelea hapo.
Bwana, nilikuwa na mtazama afisa habari na mawasiliano wa Wekundu ya Kibabe. Yes, namna hii kama ambavyo unaendelea kushuhudia mambo yamekuwa si mambo upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanakuja na comeback ya kibabe kweli kweli. Tunaendelea kuwashuhudia na leo tutakuwa nasi sambamba kabisa, unatupata live kabisa. Basi tutakwenda bega kwa bega, hatua kwa hatua na mashabiki wa Simba mpaka kieleweke. Mashabiki wa Simba leo wanakwenda mpaka wapi leo? Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuwashuhudia hapa. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba yametaradadi. Comeback ya kibabe wanakwenda kuifanya mbele ya Yanga ambao wamefanya hapo jana. Nilikwambia jana wana Simba wanakuja na nini endapo watakwenda kupata huo ubingwa. Tazama Ahmed Ally yuko hapa, namuona kabisa akiwa amechukua kombe. Kombe liko mabegani ama mikononi mwa semaji, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Njia hazipitiki upande wa Simba, wamefurika kutoka airport. Hiyo sipati picha kama ambavyo watakwenda sipati picha kama wataenda kwenda kupita pale Jangwani watafanikiwa, maana wapo pale leo wakinywa supu na pilau, mchana watakula. Niko na Boldensa hapa naye atuambie maoni yake ni yapi baada ya kutazama paredi la kibabe ambalo linaendelea kutoka hapa airport.
Naam, Cosma CEO presenter. Ladha ya aina yake. Simba tayari wameshalipokea basi lao la IRIZAR na nimefanya jitihada za kuhakikisha kwamba naweza kuingia ndani niwape kile ambacho kiko ndani ya IRIZAR, lakini wana Simba wameweka ugumu, lakini jambo sio baya na muda bado upo, tutahakikisha kwamba tunakupa nini ambacho kinaonekana katika basi la Simba. IRIZAR ndiyo ambayo imetia fora zaidi na mwali wa CRDB. Hawa ni Simba ambao wanapata raha na burudani aina yake. Hii ni Simba ya Mohamed Edi, hii ni Simba ya Jayrutty ambayo inafanya makubwa, na tayari wana Simba, msafara unatoka hapa airport na unaelekea katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam, kikipita pale Buguruni, Tazara, lakini Kigogo pale. Lakini pakutisha zaidi ni wanasema wao wana Simba kwamba habari kubwa itakuwa pale Jangwani ambapo wananchi kwa sasa wanagonga supu.
Ama hakika inawezekana supu ikaingia dosari ama la. Tusubiri na kuona mambo yanakuwa namna gani, lakini mwitikio ni mkubwa wa Simba na wanaonyesha namna gani ambavyo walimisi makombe, walimisi mataji, walimisi furaha ya maparedi kama haya. Hakika Simba ya msimu huu imefanya makubwa na wana Simba bila kuchoka, bila kuwa na hiana, bila kuwa wanyonge, licha ya kwamba wamekosa ligi kuu ya NBC, lakini hiyo haijawafanya wao wajifili wanyonge, wajihisi ni badala yake wameonyesha ukubwa na mzito kwelikweli hapa. IRIZAR ipo, lakini pia mataji yapo. CRDB pamoja na kombe la Muungano, wote Simba wanayashuhudia hapa katika viunga hivi, na kama unavyoona msafara ni mzito na Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano, akiwa mbele ya IRIZAR, yeye akiwa ananyanyua mwali wa CRDB. Hii ni furaha na hii ni raha ya aina yake. Jana Ahmed Ally alikuwa ni miongoni mwa wanasimba ambao walikuwa na furaha kubwa mno mara baada ya kufanyiwa mahojiano, mara baada ya ushindi alidondosha chozi la furaha Ahmed Ally. Imewezekana mwaka huu, ni miaka zaidi ya mitano Ahmed Ally bila kubeba taji kubwa lolote lile la ndani, lakini raundi hii imewezekana kwenye CRDB na Muungano pia. Imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Simba, na hapa unaweza kumwangalia mwenyewe Ahmed Ally jinsi ambavyo analinyanyua kombe na akiwa na furaha, akiwa anayamwaga makopa kopa kwa wana Simba. Ahmed Ally raha yake na furaha yake haina mfanano, raha yake na furaha yake haina mithili ya kitu chochote kile ambacho unaweza kusema. Amekuwa shujaa kwa upande wake, amekuwa afisa habari kwa muda mrefu wa Simba, amekuwa afisa habari wa chungu na tamu za Simba. Hatimaye leo anaonja tamu ya kubeba taji la CRDB. Furaha ni kubwa sana kwa semaji Ahmed Ally. Angalia wana Simba ambao wanamsindikiza, wanachachawiza, wanampongeza na wanajipongeza kwa hiki ambacho amekipata. Anasema hili hapa kwisha, tunachinja mnyama mnyama Simba. Tazama IRIZAR hiyo. Wale ambao walisema IRIZAR ni used, imefubaa chaka chakari, lakini hapa inaonekana iko ng'ari ng'ari, iko mwe mwe, iko burudani, iko safi kabisa IRIZAR ya Simba, fulu kiyoyozi, na naambiwa ndani kuna huduma zote ambazo unazihitaji wewe binadamu wa kawaida. Unahitaji masuala yako ya maliwato unayapata, unahitaji kupumzika, chumba cha kulala kipo ndani ya IRIZAR. Nakwambia hayo maneno, nimepenyezewa hizo nasemaji. Ndani humo kuna chumba cha kulala, ndani humo kuna choo, ndani humo kuna sehemu ya kuangalia movie, unaangalia burudani, unafuatilia mambo kede wa kede, mnaweza kuangalia mechi live kupitia hapo hapo ndani ya IRIZAR. Basi zuri mno, na Simba inakuwa ni klabu ya pili mara baada ya Azam FC kumiliki gari aina ya IRIZAR. Simba inakuwa klabu ya pili, lakini ni klabu ya kwanza kutoka Kariakoo ambayo inamiliki basi zuri la IRIZAR. Ni klabu ya kwanza kutoka Twiga Jangwani Msimbazi Kariakoo kumiliki basi zuri la IRIZAR. Usitake kuniuliza wale wengine wana mabasi aina gani. Sipo kwa ajili ya hilo, nipo kwa ajili ya mnyama Simba leo. IRIZAR inaonekana kwa utuo kabisa. IRIZAR wanasema ina meremeta, Simba wanameremeta, Mwali anameremeta, Ahmed Ally anameremeta. Ni raha na furaha kubwa sana kwa mnyama. Diana.
Asante sana Boldesa, nimekupata vyema kabisa bwana. Anawaambia tu watazamaji wetu leo crew imeongezeka. Jana tulikuwa na Anifa Saidi, lakini leo hii yuko Bordensa ambaye unamsikia anaunguruma kweli kwa muda mrefu. Bila shaka mtafurahia kile ambacho amekuja nacho siku hii ya leo kutoka viwanja vya Mwalimu Julius Airport hapa International Terminal 2, ndipo tunaondoka mdogo mdogo, ndivyo ambavyo tumeanza paredi la kibabe kweli kweli. Mambo yanakwenda vizuri kabisa sambamba. Wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yameiva upande wao, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Ni nini zaidi msimu huu wamekwenda kukifanya cha tofauti? Na jaribu kuvaa uhusika wa Ahmed Ally ambaye alikuwa na misi kweli paredi la wekundu wa Msimbazi Simba, itakuwaje kwa msimu huu? Na hivi ndivyo tunakwenda kuwashuhudia wana Simba wamekwenda kufurahi. Nasema sipati picha wana Simba wangechukua ubingwa wa ligi kuu. Hii ni kombe la FA. Mambo ndio kama haya, wamefunga barabara, njia hazipitiki mpaka kufika Coco Beach.
Sijui itakuwaje. Vituo vimekuwa vingi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki naona wakiwa wana vibe, wanapunga mikono. Wengine ukiwauliza wanasema nini? Hawana cha kuzungumza. Ukiwaambia wanakuambia no comment. Ni furaha iliyoje upande wa wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Walikuwa wame
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.